Ni kale ka clip ambacho kalikuwa kakizagaa kwenye mitandao ya kijamii kikimwonyesha Diamond Platinumz akiwa na kibinti fulani hivi, mashallah. Sasa watu wengi wakawa wanaona labda pengine inaweza kawa kuna namna fulani kwamba labda amemkacha mwenzie Zuhura Othman Zuchu, na unajua kabisa kwamba wawili hawa wako kwenye penzi zito na wengi wanaamini hilo, na tukasema tukusogezea update hii kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa hapa tunaona kwenye Insta story ya Diamond Platinumz ameweza kuandika waraka, na waraka huu ni kwamba nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutuma klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kunitengenezea fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zitafuatwa. La Simba la Masimba Dangote ameamua kuandika waraka huo. So tunaendelea kuchimba zaidi kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini habari ni kwamba sasa hivi Diamond Platinumz ameamua kutoa tamko zito sasa kuhusiana na ile clip au video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akiondoka na ule binti kwenye picha za kimitego. Hii ni update mapema kabisa tunakupatia ndugu mtazamaji Bongo5 TV uweze kuona jinsi gani ambavyo Diamond Platinumz ameweza kukanusha vilivyo juu ya video hii. Ni kale ka clip ambacho kalikuwa kakizagaa kwenye mitandao ya kijamii kikimwonyesha Diamond Platinumz akiwa na kibinti fulani hivi, mashallah. Sasa watu wengi wakawa wanaona labda pengine inaweza kawa kuna namna fulani kwamba labda amemkacha mwenzie Zuhura Othman Zuchu, na unajua kabisa kwamba wawili hawa wako kwenye penzi zito na wengi wanaamini hilo, na tukasema tukusogezea update hii kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa hapa tunaona kwenye Insta story ya Diamond Platinumz ameweza kuandika waraka, na waraka huu ni kwamba nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutuma klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kunitengenezea fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zitafuatwa. La Simba la Masimba Dangote ameamua kuandika waraka huo. So tunaendelea kuchimba zaidi kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini habari ni kwamba sasa hivi Diamond Platinumz ameamua kutoa tamko zito sasa kuhusiana na ile clip au video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akiondoka na ule binti kwenye picha za kimitego. Hii ni update mapema kabisa tunakupatia ndugu mtazamaji Bongo5 TV uweze kuona jinsi gani ambavyo Diamond Platinumz ameweza kukanusha vilivyo juu ya video hii.